Kali umeimarishwa kwenye bunge la Nyamira huku milango yote ikiendelea kusalia kufungwa ili kumzuia Spika wa Nyamira Enoch Okero kuingia afisini hii leo. Ikumbukwe kuwa wiki jana vurumai ilishuhudiwa miongoni mwa wawakilishi wadi huku spika akiponea kupigwa katika bunge hilo. Spika Okero alisimamishwa kwa muda, wawakilishi wa wadi wakidai kuwa ametumia vibaya mamlaka ya afisi yake. Kulingana na utafiti wa Radio 47, wawakilishi wadi wanadai kuwa Spika Okero alichangia mswada wa kumwondoa afisini gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo kufeli, na sasa wanataka kumng'atua mamlakani. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ambaye yuko katika kaunti hiyo atujuze mengi zaidi. Kombo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari zaidi, hebu tufahamishe kwa kina zaidi hali iko namna gani kwa sasa katika bunge la kaunti hiyo.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Nipo hapa katika bunge hili la Nyamira ambapo kwa sasa ambapo muda huu ambao tunazidi kuzungumza nanyi ni kwamba hali ya utulivu inazidi kushuhudiwa kwa kifupi tu, lakini hapo awali ilikuwanga kulikuwa na mvutano mkali ambao unazidi kushuhudiwa baina ya vijana ambao waliweza kufika hapa wamejihami na marungu katika eneo hili hasa hili la Nyamira, katika bunge hili la Nyamira ambapo tupo, na inaaminika kwamba wiki iliyopita ambapo wakati tulikuwa katika eneo bunge hili kulishuhudiwa vurumai kali ambapo kulikuwa na vita miongoni mwa wawakilishi wadi ambao walikuwa katika eneo hili, hasa wabunge wale walikuwa na wawakilishi wadi mbalimbali walikuwa wanapigana katika eneo hili, na tukiweza kusonga tu na mpiga picha wangu aweze tuweze kupatia taswira kamili ambao tupo katika eneo hili kwa sasa. Tunaona kwamba ulinzi ambao umeendelea kushikwa katika eneo hili, doria imeweza kushikwa ni kali mno, ambapo tunaona kwamba maafisa wa polisi, mamia ya maafisa wa polisi wapo katika eneo hili, katika bunge hili la Nyamira, hasa wakati huu ambapo tunaendelea kuzungumza. Lakini nikiweza kuonesha kwamba picha za moja kwa moja kutoka eneo hili, tunaona kwamba maafisa wa polisi wengi wameweza kuondoka upande ule wa nje, wengine wapo tu wameweza kukaa hapa ili kuhakikisha kwamba tukitazama tu picha au taswira kamili ya saa hizi ambapo tupo katika eneo hili. Kwa hivyo ni swala ambalo nakuhakikisha kwamba Paul Kirobi ni kitu ambacho tutakuwa tukifuatilia kwa kina ili tuweze kukupa taswira kamili. Ingawa kikao kimeweza kufanywa cha muda mfupi tu ambapo wawakilishi wadi waliweza kutoa malalamikio yao wakisema kwamba kumekuwa na vijana ambao walikuwa wametumwa ili kuweza kufika katika eneo hili kuhakikisha kwamba hakuna kikao ambacho kinafanywa siku hii ya leo, ambapo tunaona kwamba kikao hiki cha leo kimefanywa na naibu spika wa bunge hili la Nyamira. Na kwa sasa ambao tuna muda huu ambao tunaendelea kuzungumza ni kwamba Spika Enoch Okero wa eneo wa bunge hili la Nyamira kwa sasa yupo katika kituo cha polisi kile cha Nyamira, ambapo anaendelea kuandika statement yake kuhusiana na tukio zima ambalo liliweza kufanyika wiki iliyopita. Na vile vile tunaona kwamba aliyekuwa mwakilishi au kiranja wa wengi ambaye ni Nyambega Gisesa naye pia vile vile ameweza kuchukuliwa na maafisa wale wa ujasusi ambao ni DCI ili aweze kuenda kujibu au kuelezea. Kulikuwa na madai kwamba alikuwa ameleta vijana katika eneo hili. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunaendelea kulifuatilia, ewe msikilizaji wetu, lakini sijui kwamba iwapo kama kuna kanda ambazo za hapo awali tuweze kupata taswira kamili ya hapo awali ilikuwa vipi. Naam, asante sana. Kama mpiga picha au kama mtazamaji wetu unavyozidi kuendelea kutazama, ndivyo hali ilivyokuwa hapo awali katika kaunti au bunge la katika bunge hili la Nyamira hasa siku hii ya leo. Na tukiangalia kwamba ukiangalia kutoka upande wa ndani, mpiga picha wangu akiweza kutuonesha ni kwamba ukiangalia ni kwamba katika bunge hili bado kunaonekana kwamba kuna watu wapo tu wamegaagaa tu katika bunge hili ili kuhakikisha kuona ni kipi ambacho kitaendelea. Nikumbushe kwamba kuingia katika afisi ya Spika Enoch Okero kwa sasa imeweza kupigwa moto. Mlango ule hakuna namna ambavyo utaweza kuingia katika ofisi ile, au imefanyiwa welding kwa lugha ya Kiingereza tutasema kwamba milango yote exit na mlango ule wa kuingia. Kwa hivyo ni swala ambalo ni zito, na tumeona kwamba wa vijana wameweza kukesha hapa na wawakilishi wadi wamekuwa kesha hapa kutoka kikao cha wiki jana, ambapo ile meza ambayo inaonyesha madaraka au mamlaka katika bunge hili la Nyamira bado bado hawajaweza kupata fursa ya kutoa ile mess pale, na ni njia moja tu ya kukesha ni kuhakikisha kwamba haijaweza kuondolewa ili kuwekwa katika afisi ile ya spika. Na ndio maana au sababu kuu ya kwamba afisi ile iliweza kupigwa moto, kwa sababu ikiweza kufungwa au kuwekewa upande ule wa ndani, kwa kifupi tu ni kuhakikisha kwamba hakuna kikao ambacho kingeweza kukaliwa au hakuna shughuli yoyote ambayo ingeweza kuendelea. Kwa hivyo baada ya kikao ambacho kiliweza kufanyika hasa siku hii ya leo, muda ule ambao ulikuwa wamekaa ama wamezungumza, ni kikao ambacho walikuwa wamezungumzia tu utovu wa usalama katika eneo hili, na inatarajiwa kwamba itakapofika muda au mwendo ule wa saa 8, ukiangalia kwamba ni wawakilishi wadi wameweza kutoka katika bunge, unaona kwamba nani vurumai, ukiangalia ni hali ambayo wanaendelea kutoka. Kwa hivyo ukiangalia tu ndio picha kamili au taswira kamili ambayo ipo sasa hivi katika eneo hili. Kwa hivyo ndio hali kamili ambayo ipo katika eneo hili kwa sasa. Kama unavyoona tu ndio hali kamili tu. Ndio hali kamili kwa sasa. Tunaona kwamba naona wakilishi wadi katika bunge hili la Nyamira kwa sasa. Ndio. Tukizungumza kwa kifupi tu na Mheshimiwa Keganda. Tuzungumze, tueleze tu kwa kifupi hali ipo vipi?
Asanti kwa nafasi. Hali sio nzuri. Nataka kuwafahamisha ya kwamba katika County Assembly yetu ya Nyamira leo tunaendelea na vikao. Ijapo asubuhi ya leo kuna vijana walikuja wakiwa na nguo rasmi za enforcement officers, na tulipowauliza wakasema walivalishwa hizo nguo na kazi yao hawakujua ni kazi gani, ndiposa wakashikwa wakaenda polisi. Sasa tunangojea polisi watuambie hao ni kina nani, ni nani walitoa ruhusa kupeana nguo za wafanyikazi wengine, na hao hali hawakuwa wafanyikazi wa executive.
Na tumeona joto hili. Je, unahisi kwamba joto hili huenda likaisha muda wowote?
Wakati wowote itakapotulia, hasa sana ni hili jambo la speaker. Sisi tulisema speaker awe suspended, na angekuwa muungwana angeongojea, sababu ukiwa uko na mfanyikazi wako na uzeme saa hii sitaki aendelee kufanya kazi, basi unatii unaenda, sababu huwezi lazimisha. Huwezi lazimisha mkubwa wako uendelee kufanya kazi katika mahala ambapo umetolewa. Hivyo na si viongozi na watu wetu wa nia njema watupe ruhusa tufanye kazi kama MCAs of this county. Asante.
Naam, asante sana. Kama ulivyoweza ona Kirobi, ndio hali ambayo ipo sasa, lakini tutakuwa tunakomea hapo, lakini mtazamaji wetu tutakuwa tunaletea taarifa hii katika habari zetu za baadaye. Sina la ziada ila kukomea hapo.
Asante sana Alfayo Kombo ukiwa katika kaunti ya Nyamira kwa kutuletea picha hizo za moja kwa moja kutoka kaunti hiyo, na ambapo asubuhi ya leo kumekuwa na joto na mvutano ambao umekuwa ukishuhudiwa, swala ambalo limesababisha kuwepo na vurumai katika kaunti hiyo ya Nyamira, hasa baada ya gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kuweza kuokolewa siku ya jana, ambapo ilikuwa inafaa ang'atuliwe mamlakani. Nakumbuka bunge la Seneti lilikuwa limesema kwamba idadi ya wawakilishi wadi ambayo walikuwa wamemng'atua haikufika kama inavyotakikana. Lakini ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Kombo Alfayo anazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini atatujuza mengi zaidi mwendo wa jioni. Kwa sasa.